Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Katika uchaguzi wa mwaka 1960, chama cha Tanganyika National Union TANU kiliibuka kidedea katika uchaguzi uliofanyika Tanganyika na kuzoa viti vingi vya uwakilishi kwenye baraza la kutunga sheria. Ushindi huu wa TANU ukaifanya Uingereza kupitia gavana wake Richard Turnbull kumpa ruhusa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuunda serikali. Jumatatu Mei 1, 1961, Tanganyika ikapata serikali yake, huku Mwalimu Nyerere akiwa waziri mkuu na kuunda baraza la kwanza la mawaziri wa Tanganyika lenye vijana 11 na jina lako Job Lusinde. Nakumbuka mzee Mfaume Kawawa akapewa waziri usiokuwa na wizara maalum. Paulo Lazaro Bomani akakabidhiwa wizara ya ukulima na maendeleo ya ushirika, huku mkulima Dr. Noel MacLeon Bryceson akiukua waziri wa afya. Baraza likaendelea kwa kumtambua Oscar Salatiel Kambona kama waziri wa elimu. Wizara ya viwanda akapewa Amiri Habibu. Asanterabi Zefania Nsilo Swai akaukua waziri wa biashara, na ardhi na mipango ikawa chini ya Tewa Said Tewa. Mamlaka ya ardhi, upimaji ramani na maji akakabidhiwa aliyekuwa mtemi wa 19 wa Unyanyembe Abdalla Said Fundikira. Ulianza kuonekana kwenye siasa za Tanganyika mwaka 1955 ukiwa na miaka 25 tu baada ya kurudi nyumbani kutoka Uganda ulipokuwa ukisoma pale Kampala, chuo kikuu cha Makerere. Dodoma haiwezi kukusahau kwa utumishi wako wa mwaka 1959 ukihudumu kama afisa mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Dodoma kabla ya mwaka 1960 kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Dodoma. Sisi pamoja na wakazi wenzetu wa Jamhuri ya Wapambanaji tulikuwa maskini wa furaha alfajiri ya Julai 7 mwaka huu tulipopata taarifa kuwa mfalme wa mbingu na ardhi amekuita ukaketi kwenye makazi ya milele. Tunakukumbuka sana mchango wako ukiwa waziri, balozi mdhamini wa Chama cha Mapinduzi na kiongozi wa wazee wa mkoa wa Dodoma. Hatuwezi kuacha kusikitika kumpoteza mtu kama wewe uliyedumu katika baraza la mawaziri la awamu ya kwanza kwa miaka 15 ukihudumu wizara tofauti tofauti. Niliposikia sauti ya afisa uhusiano wa hospitali ya Mloganzila Bi Neema Mwangomo akithibitisha roho yako kuachana na mwili wako na ardhi hii uliyoipigania toka kwenye makucha ya mkoloni saa 12:42, kumbukumbu zangu zikaniambia umekamilisha vifo vya mawaziri wote 11 wa baraza la kwanza la Tanganyika. Tunajua nazi kavu haisuki, sembuse koroma, hata gagamizi la mguvu humvunja mbavu mwenyewe. Hatuwezi kushindana na kifo. Tunaumia huku tukikupongeza kwa kuwa tunajua kama atanguliaye kufika huchagua pa kukaa. Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi mzee wetu. Amin.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.